Karibu ndugu yangu.
Asante, nimekuja hapa, nimekuja kukwambia kaa vizuri na mdogo wako, kaa chini uambie.
Aha.
Mimi huwa sipendi ukorofi na mtu, sijawahi kugombana na mtu hata siku moja, ila naomba tu ukae umuelekeze mdogo wako.
Sawa ndugu yangu, nimekusikia. Kwanza kabla ya yote, kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea mimi sikijui?
Hajanifanya chochote, ila nimekuelekeza tu.
Shida nini? Ujue mpaka mtu kutoka huko kufika hapa, ndugu yangu, kutakuwa na jambo, kutakuwa na tatizo. Hebu niambie ndugu, kwani kuna kitu gani?
Hamna, yani hajanifanya chochote, ila nimekupa tu taarifa.
Nisikilize ndugu yangu, yule ni mdogo wangu mimi, kwani kuna kitu gani?
Hamna, wewe utakapokaa naye atakwambia, ila mimi sina ugomvi naye, nimekuja tu kukwambia.
Basi sawa, hakuna tatizo, mimi nitakuja kuongea naye.
Haya, nashukuru.
Haya, asante. Bora hata ulivyorudi.
Vipi tena?
Nikuulize kwanza, maana kuna kitu gani ambacho kimetokea au kuna jambo gani ambalo mimi nisilolijua? Maana yule Jaki nilompa pesa jana akuletee, kuna kitu ameniambia kwamba kaa na mdogo wako, sema na mdogo wako. Kuna kitu gani?
Jaki.
Ni Jaki. Kwani kuna kitu gani mdogo wangu? Hebu niambie kwanza, eh?
Sijui anatutafuta nini huyu dada?
Kwa nini? Maana ananiambia tu kaa chini na mdogo wako ongea naye. Kuna tatizo gani?
Yaani dada, ungejua anachotutafuta Jaki, hata usingekuona unaniambia vitu kama hivyo.
Kitu gani?
Unajua Jaki mchonganishi sana.
Ndio nataka kujua kuna kitu gani. Mimi ndio maana nimekuuliza mdogo wangu, kwani kuna nini? Maana sema na mdogo wako, kaa na mdogo wako. Wewe ukishakaa naye atakwambia sasa kuna kitu gani.
Mtu ana yaani, ngoja tu nikwambie ukweli.
Haya, niambie na
Kiukweli mambo anayotufanyia Jaki huko nje mimi sijayapenda na mimi nilimfuata.
mambo gani? Mambo gani haya?
Yaani Jaki sisi anatutambazia sisi huko mitaani kote kwamba sisi ni malaya tunajiuza.
Unasemaje?
Nasemaje? Ndo nakwambia dadangu.
Unasema nini?
Sisi ni malaya, tunafanya kazi ya kujiuza. Na mimi ndo maana sikupenda, nikamfuata nikamchamba, nikamwambia tabia yako ombe mimi sitaki. Hata kama sisi ni malaya, wewe inakuhusu nini? Na kati sisi hatuli kwako. Sisi tunakula kwetu, tunaishi kwetu, tunajilipia sisi wenyewe kodi. Wewe masuala ya ombe ombe kwanza kutangazia sisi malaya inakuhusu.
Ndo anachokizungumza hicho. Ina maana katoka kote huko cha kuongea hana, kaja kuongea upuuzi huo, si ndo maana yake?
Ndio maana akajiwahi.
Ndo maana akasema hivyo, si ndio? Eh? Sasa nisikilize. Haya maji utaenda kuchota, mimi namfuata huko huko.
Maana akajiona mjanja. Sasa nguma ndio tuone nani atakayeshindwa na atakayeshinda.
Bibi wewe, bora hata nilivyokuona. Haya kilichokufanya jana mimi nimekupa mzigo, wewe umeenda kumgeuzia maneno mdogo wangu. Wewe mara sijui mdangaji, mara malaya, wewe inakuhusu nini? Kwanza inakusaidia nini? Mimi napambana kwa sababu ya mdogo wangu. Maisha ya mdogo wangu mimi nampambania, sio wewe. Kwa sababu jana kukupa ile pesa mpeleke mdogo wangu. Sikia nikwambie, habari za kunifuatilia na familia yangu sitaki.
Lakini mimi
Naomba unyamaze. Mimi sio mtoto mdogo, nahangaika kwa sababu ya mdogo wangu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kilichokufanya utoke hapo kageuze maneno inakuhusu nini? Inakuhusu nini nakuuliza? Au inakusaidia nini? Labda nikuulize swali. Eh? Kwa hiyo umekosa kazi ya kufanya mpaka ukageuze maneno kwa mdogo wangu. Mimi malaya, mimi mdangaji, nakuhusu nini? Ndo kazi yangu, namsaidia mdogo wangu. Wewe nakuhusu kitu gani? Tena naomba unikome. Umesikia? Tena naomba unikome, tena unikome, ukome tena ukomae. Sawa? Tumeelewana? Mimi sio chizi. Wewe unapewa kitu peleka kama ilivyo. Sio unatoka hapo na kugeuza maneno, inakusaidia kitu gani? Na imani sehemu nyingi utakuwa umesambaza maji. Sitaki. Kelele tena unikome. Unikome, umenielewa eh?
Mwanangu, hapo mimi kwa zangu
Kwa mchumba.
kwa mchumba, si unajua zile.
Ndio.
Asiponiona na raha jamaa sikii raha.
Haelewi yani.
Yaani elewi hata kidogo. Wewe jamani, kabla sijakuona nikichelewa mara hivi mara hivi.
Yaani nikienda pale kwenye mazingira au sio?
Ndio.
Yaani mazingira napanga mimi kama ndo baba mwenye nyumba unajua.
Haelewi yani.
Yaani akiwa na 50 yani napekenyua sate naziwia mimi, pauni anachukua yeye. Yaani hivyo mwanangu.
Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja ndugu yangu.
Ndiyo nielekeze.
Shemeji yangu anafanya kazi gani labda?
Kusiwa lina tatizo, yule anachukua kwa dada yake.
Kwa dada yake.
Dada yake akimzingatia sijui ndio ufundi, na mimi nikiona pale ndo kama hivyo, unaona anapendeza kwa ajili yake.
Sasa mbona jana nimepita kule nyumbani kwenu, gonga mlango pale naona mtu wote afungue. Jana ulikuwa wapi? Ndugu yangu kweli unaliona swala lipo sahihi kweli? Hamna tatizo hapa kweli?
Ndugu yangu, sisi watoto wa mjini mnacheza nyani, unafikiri kazi hatuna, tunaishi vipi baba?
Dada yake anahangaika, anamhangaikia mdogo wake. Kitu anachokipata anampelekea mdogo wake. Na pale ni nyumbani kwake, unaona. Wewe unatoka hapo unaenda kulala pale. Hivi kwa mfano siku ndo katoka na unajua kwamba yule ni mwanafunzi, ujue yule, tutambue hilo swala. Anasoma yule. Hasa unatoka hapa ndugu yangu unaenda kulala pale. Hivi dada yake kaenda alikoenda, mwisho wa siku anakuja pale asubuhi anakukuta wewe. Anagonga mlango pale, mlango unafunguliwa anakukuta wewe. Jiulize kitatokea nini bwana?
Wewe sisi ndo watoto wa mjini tunacheza nyani, unajua nyani.
Sawa Kobra, sawa mimi sikatai wewe mtoto wa mjini, lakini ndugu yangu angalia. Ndugu yangu angalia. Mwisho wa siku anakugumia pale, anapigia watu, mwisho wa siku unakuja kuliwa kiboga ndugu yangu.
Dizo, hebu acha kwanza ndugu yangu, wewe ndo kwenye motion, hebu nisikilize sawa. Hilo halina shida, mimi nitajua nacheza naye vipi nyani. Nabwata tena ndugu yangu.
Unanijua mimi?
Wewe umechukua hela yangu umekimbia nayo, au sio?
Nisikilize, wewe utakuwa mbovu wa akili.
Wewe mimi kwa akili au sio?
Wewe unanijua mimi tangu lini tumekutana mimi na wewe?
Muda au sio?
Inawezekana ukawa mwenda wazimu, wewe unanijua mimi tangu lini?
Oa, oa, leo unanipa hela yangu. Unanipa hela yangu.
Hela yako vipi?
Oa, hela vipi?
Hela yako vipi? Ah, hela yako vipi? Niachie, niachie.
Oa, oa, sikia.
Unanijua mimi? Ulinionea hapa kama uniambia mimi nimekuja hela yako.
Au sio? Hasa ndio vile wewe hela unatoa, hela unatoa.
Lini? Nikuulize lini? Sitoi hela. Wewe wengine wakudangia wengine hela uje kunidai mimi.
Wewe unazimu mimi kicha.
Umezidi umalaya, lazima upigwe, lazima uibiwe. Kwa hiyo mimi umenifananisha.
Ah, wewe malaya au sio?
Ndio nakwambiaje?
Wewe malaya.
Mimi niko kibati.
Sasa leo unatoa, wewe unatoa hela yangu.
Mimi niko kibati, sijachukua hela yako sababu sikujua hela yako.
Unatoa hela yangu. Yaani wewe unatoa hela yangu.
Sijachukua hela yako.
Kwanza kuna nini mbona
Sijachukua hela yako.
Oa sikia, oa sikia.
makelele namna hiyo jamani?
Sijachukua hela yako.
Sikia. Uchula kachukua hela yangu, unasikia?
Ngoja.
Uchula kachukua hela yangu.
Acheni jazba.
Yakanibia.
Sawa, sasa tatizo jaziba kwanza, shida.
Unaelewa vizuri.
Acheni jazba kwanza, sawa? Tuelewane. Mara makelele mara yeye mtaani hapa vipi?
Shida nini kwanza?
Oa, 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 oa.
Unapiga kelele tena.
Oa, oa, oa hela yangu.
Nimechukua hela yako. Niache. Mimi nimechukua hela yako lini? Lini nimechukua hela yako?
Nini?
Wewe unanifananisha.
Au juu au wewe.
Lini? Lini nimechukua hela yako? Kaka jiangalie. Jiangalie, unanifananisha wewe vipi?
Namfananisha mimi.
Eh? Niache muone.
Oa.
Lini mimi nitakuchukua hela yako?
Oa.
Eh? Mnataka mlipane?
Hapo nishapata majibu.
Eh?
Kumbe ngoja.
Oa sikia.
Kumbe nyinyi mshamalizana alafu dakika za mwisho
Hatujamalizana ziko sikia blaza. Mzigo siyapiga, nenda kuoga kule pale, demu hayupo hela haipo.
sikiliza, lakini umesikia blaza?
Sijamuibia muongo, sijakuibia.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Ah, tumekubaliana wenyewe, wewe
Huyu sio chizi lakini blaza,
Oa mimi chizi, mimi chizi.
umenionga.
Mimi chizi.
nisikize basi, nisikize basi.
Sijakuibia kaka.
Sawa.
Anawaongopea, sijamuibia, alinionga mwenyewe.
Unaona sasa, unasikia maelezo yake.
Ulinionga.
Oa sikia blaza kwa kitu kimoja. Mimi mzima sio somo lazima sio. Huyu demu kachukua 80,000 yangu, umesikia? Hapo mzigo siyapiga.
Wewe vipi wewe?
Oa.
Ngoja basi.
Kuja vurugu anavyotaka mimi. Wewe vipi wewe?
Au sio?
Wewe vipi?
Unachukulia hizi au sio?
Wewe tena jiangalie wewe.
Wewe dada, jomba.
Jishikilie. Ulinipa mwenyewe.
Sawa.
Wewe vipi?
Hawa watoto wa kike, sawa. Wewe mtoto wa kiume, sawa.
Eti nimemuelewa.
Umeelewa vizuri. Dakika za mwisho naweza kukujazia ndio siku ile blaza, ishatokea hivyo, mmekubaliana, mkielewana, hata mkizozana sana sana hamna kitu.
Hamna sasa na sawa na hakuna.
Hamna kitu, si ndivyo hivyo.
Au sio?
Piga moyo ukonde, maisha mengine afanyeje?
Au sio?
Yaendelee.
Yaendelee. Wewe unapotezana vipi na mtoto wa kike
Eti mwizi kaniibia.
Au sio?
kama huyu blaza?
Yaani hize hize tu, yaani hize mwachie hize hize au sio?
Unasikia jamani. Nini tena ya barabarani?
Au sio? Yaani hize hize tu au sio? Oa sikia. Mpaka iishe. Nitakukamata siku yake.
Wewe dada angaliaga na ndugu yangu unafahamu.
Nisikilizeni kaka, nisikilizeni kakaangu. Yaani na kitu kingine, mbona mlifanya hivyo? Kwa sababu mimi nampambania mdogo wangu aende chuo akasome. Na yani mpaka dakika hii ninavyokuambia napambana kwa ajili yake. Inatakiwa karibu 250,000. Wenyewe ndio tunajichunda, tunajichanga changa.
Yaani hapo ni kweli, hapo ni kweli dada, ni kweli.
Ili mradi yeye anakuja kuniletea ubabaifu vipi wakati kanitaka mwenyewe.
Hapo ni kweli, ni kweli kabisa dada unafahamu.
Wao walikuwa wanataka mambo ya bure bure tu.
Alikuwa anataka mambo ya bure bure. Wewe kuweza kakaangu, wewe mwanamke wako unamfanyaga hivyo. Mimi nahangaika kwa sababu ya mdogo wangu. Yaani napambana kwa sababu ya mdogo wangu kaka.
Sasa dada, hilo limeisha wai, asije akarudi tena wai. Ndugu yangu.
Haya.
Hizo ndugu yangu.
Baba.
Ule mpwimbwi ndugu yangu. Ona sasa hapa mambo yashakuwa mengi.
Ndugu yangu ache sasa.
Sasa wewe nikupange muda mchache uliopita pale tulipokuwa tumekaa pale.
Eh?
Sema ndugu yangu haya sio maisha. Wewe unaelewana na
Sikize basi. Sikize basi. Kae naye tena unataka nini? Hebu nisikize kwanza mimi nikueleweshe, eh?
Ah, basi tuendelee ndugu yangu. Ah, maji.
Muda mfupi huu mtoto kakukaa pale nyuma pale kana kuelekeza bwana kuna moja mbili tatu yule mtoto yule.
Ndio mazingira yale pale shemeji yale.
Sasa ule mtu wenyewe unamkuta anagombana pale, yule ndo dadake yule.
Unasemaje ndugu yangu?
Ndio nikakwambia tuondoke leo mambo ya sehemu mengi.
Yaani yule ndo shemeji yako?
Mimi namjua afu yeye mimi anijua.
Hakujui. Ah, kudadeki wala. Yule pale tuogombe tulokuta ule pale yule ndo shemeji yako kifupi.
Tunagombelezea pale unaona muda wote yeye mjomba yeye namtetea mwache mwache, ndio yule sasa dadake ndugu yangu. Yaani acha.
Ndugu yangu Kobla.
Yaani nimechoka hadi kwenye meno hata sielewi eh.
Kobla. Ndugu yangu pale umeakanyaga. Ndugu yangu kaa ufikirie. Kama mtu wenyewe ndio yule shemeji yako ndugu yangu, yule sio mtu mzuri. Yule anaweza akakutia hata kisu juu. Unajua yule unajua anaumia kama vile. Unaona kama vile anakesha kwa mabwana ujue anamhangaikia mdogo wake, alafu wewe ndugu yangu unakuja kuchukua hela kirahisi rahisi ndugu yangu.
Sasa wewe mwanangu hizo
Kobla ndugu yangu, kama la mbili mbili ukae ufikirie ujue bwana ndugu yangu. Kama sopa yenyewe ndio lile dadake mwenyewe anaonekana akili tatu kabisa ndugu yangu.
Zimetoka ule kichwani. Wewe si umemuona wewe. Unajua sasa ndugu yangu voice unanishauri vipi sasa hapo wewe kama mwanangu? Mimi nifanyeje? Maana da hadi napagawa. Naona mambo yamekuwa mengi kwa namwambia bwana tuondoke tuondoke, mambo sio mengi. Wewe kama mwanangu unanielekezaje?
Kobla.
Yaani hata sielewi nimevurugwa leo, naona siku yangu imekuwa mbaya, sio ndo niseme vipi, yaani nashindwa hata kuelewa kwa kweli.
Sasa uelewi nini umevuruga kitu gani?
Sielewi umevurugwa hapo kati tu nimekutana na mtu, yani zogo nini, kwani kiufupi yani siku ya leo mimi hata sielewi kwa kweli. Yaani akili yangu hata haiko sawa.
Kosa uchawi nini? Wakati unajua mazingira.
Ndio hivyo.
Wewe ukishaona mimi tunajua mazingira yako nini ya uoga ile yanakuwa fresh.
Sio kwamba sijui,
Na katika moja na mbili mwenyewe unajua mimi kwamba nakufuata wewe nafuata kitu gani, kitu gani.
mimi najua hakuna shida, hakuna tatizo.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Sema ndio hivyo.
Unanipanga vipi sasa hapa?
Lakini jioni nikija Beka mimi sitaki ugaigei, mwenyewe unanijua. Ila kitu kimoja, nisikilize tena, unaomba unisikilize, nadhani unanijua.
Tena unajipya tena?
Mimi mwenyewe mbabaifu, wewe nakujua, lakini mimi mwenyewe mbabaifu, unanijua. Hapa nikija mapema tu unanipa cha.
Wewe hapo, mimi hapa.
Hivyo mimi navijua mimi. Yaani wewe unajua na mimi najua, sijui unanielewa?
Hey. Sasa jipange sasa.
Yaani kujipanga mimi na shida na wewe. Wewe si unanijua vizuri.
Haina noma. Twende kwenye hilo jipya hilo.
Sawa, hakuna shida.
Ushaanza kunichanganya.
Nimefika jioni mapema, tushakubaliana changu mbele. Sawa? Umezingua baba yetu mwenyewe unanijua. Nitakutafuta kote, mara huku mara huku mara. Mimi sioni tabu, nitakujazia watu vumbi kama lote. Wewe mwenyewe yani kiufupi unanijua. Sijui tunaelewana?
Ah, hilo halina shida hilo.
Basi hakuna tatizo kwa sababu mimi nahangaika kwa mdogo wangu, nampambania aende chuo, inahitajika pesa, mpaka dakika hii inahitajika kama 250,000 na sijapata bado, haijatimia.
Hilo halina shida.
Ndio maana anafanya hivyo mpenzi wangu.
Basi haina noma, basi tutajua tunafanyaje.
Haya poa.
Ah, nakuona danga mtaani kwetu hapa, au sio? Eh? Mzee wa kudanga. Unadanga au si mtoto mdangia nani leo hivi?
Umemaliza?
Sijamaliza bado.
Umemaliza na kuuliza.
Sijamaliza.
Haya, ongea na kusikiza.
Hivi kudanga danga hivi unapata faida gani yani? Sijamaliza.
Umemaliza kuongea?
Nimeweka kituo sijamaliza.
Umemaliza kuongea hujamaliza?
Sijamaliza, nimeweka kituo.
Hujamaliza. Sasa nisikilize nikwambie. Kudanga, sijui kujiuza, sijui kufanyaje, umalaya, yote mambo yote unaojua ni wewe. Ni mtafutaji maarufu kwa kazi yangu. Sijui unanielewa? Tena naomba unielewe, haikuhusu kudanga kwangu mimi.
Ah.
Vyovyote utakavyonichukulia mimi sawa, kwa sababu mimi niko kikazi zaidi. Sijui umenielewa?
Au sio?
Tena naomba unielewe. Umesikia? Sasa kwa taarifa yako sio wewe tu. Mimi hata akija babako, akija mjomba wako, akija babu yako aliokuwa kaburini, mimi nadanga nao. Tuone unasemaje? Kwanza mtu wenyewe shughuli una kibamia.
Sikiza. Wewe kasema nani? Shughuli yako naijua. Mimi kibamia.
Kwani mimi nakwambia ulikuwa unasemaje?
Mwanangu wapi? Wapi? Wewe wanapiga kibao mimi.
Ndiyo nimekupiga.
Wanapiga kibao.
Ndiyo nimekupiga.
Oa. Unajua mimi vizuri.
Niache. Wewe unasema mdangaji wewe vipi?
Kuzingua wewe, nitakuzingua.
Nendaga huko bwana nipishe bwana.
Nitakuzingua wewe. Shambani nini?
Ovyo.
Muone.
Inuka. Kwambia inuka. Nishakwambia wani, hiyo mzigo muutaki mimi na wewe tuweze kuelewana kabisa.
Sasa Kobra, ndio uninyanyue hivyo kinguvu?
Wewe unazingua kila siku unanipa 5,000, 10,000, eh? Wewe unajua shida gani ninazozipata mimi? Eh? Nakutana na dada kule, wewe mwenyewe unajua kila kitu. Sasa sikiliza. Kama unahitaji kunipa hizo pesa, mimi na wewe basi. Nikiondoka hapa naomba usinipigie simu na ukiniona popote usiniite.
Mpenzi wangu Kobra, mbona unakuwa na imani ndogo sana eh? Kobra, kwa nini unanifanyia hivyo eh? Mimi bado nakupenda, unaelewa kabisa mimi napambana juu yako niweze kukusaidia, afu leo hii unakuja kuniambia maneno makali kama hivyo, wakati unajua kabisa hali yetu pale nyumbani, mimi na dada, unajua mimi pesa natoa wapi. Ninajitahidi nakupa pesa, afu tena unaona kama vile mimi bado sikupendi. Unataka nikufanyie nini?
Wewe kama unanipa nipe bwana. Ushaanza kunielezea mambo yako. Mimi nipe hela mimi niondoke bwana.
Kwa nini unakosa imani kwa kitu kidogo sana?
Maelezo yasiwe mengi, wewe kama unanipa nipe niende. Kobra.
Lakini unanikosea unapokuwa unanilaumu, unahitaji pesa kinguvu. Unaniona kama vile mimi ninapata sana pesa. Sipati pesa, ila tunasaidiana tu.
Wewe unanipa unanipa mimi niondoke.
Mimi ninakupa.
Anipe basi sasa. Ah. Unazo nipa shilingi 5,000 hizi nyingi nyingi hizo 5,000 za nini? Unazo kwa mbaili mbaili. Vipi bwana?
Sasa nilitaka nikupe hii Kobra. Hii hapo sio ya kwangu.
Cha bwana.
Hii nimeagizwa
Hizo nini? Ndio, upo sawa. Sasa baadaye.
Kobra. Kwa hiyo unataka
Halo. Hey, mambo. Poa mzima. Safi niambie. Ah, mimi nishakuwa tayari nakusubiri wewe tu hapa nakusikilizia wewe. Hamna shida, mimi niko tayari tu hapa, natoka muda si mrefu. Sawa, ila kitu kimoja. Unakumbuka mchana nilikwambia nini? Mimi sitaki ubabaifu. Nakuja unanipa changu mapema. Ehe, ugaigei sitaki. Wewe mwenyewe unanijua. Basi usijali. Nakuja sasa hivi mpenzi wangu. Haya, sawa.
Hey, jamani da Salma.
Mdogo wangu niambie. Wapi saizi usiku unatokea wapi? Au umeshapata danga udugu wangu?
Shoga, nimesikia zangu hapo kwenye tarumbeta, nenda zangu hivi.
Niambie, tarumbeta? Wapi kwanza?
Si hapo chini, kwani hujaambiwa? Si hapo chini hapo juu.
Hapo kwa Paulo?
Ndio hapo hapo, kwani hujaambiwa?
Kwa hiyo niambie kuna kitu cha Mbeta live uongo?
Yaani pambe kachalambe.
Niambie.
Hivyo hapa nimepigiwa simu kuna show time ndio naenda. Shogangu, mbona kama wewe upo katika malaya OG? Maana hakuna malaya soji bana.
Sio ana udugu wangu, si ndio hivyo tunahangaika dada, kwani kazi zetu mimi na wewe kazi zetu hadi kiufupi kwamba hatujuani. Sisi tunajua na kila mtu anafanya kazi gani.
Ndio hivyo. Hapo kuna tarumbeta live dada. Yaani ninavyokuambia malaya OG wote wako huko.
Na malao juu wote wamejazana hapo. Wale vyula na wajua mimi.
Ndio sema kufanya biashara leo.
Wale vichia matransformer mabovu kweli? Usiniambie.
Ndio naenda.
Au malao juu umewacha wapi?
Au tena wakuulizia.
Usiniambie.
Huko unaambiwa ndio wamejaa wao.
Mama.
Yaani umekoseka na wewe.
Basi sikia mdogo wangu nikwambie, mimi naenda huku, nikishatoka huko sielewi, nakuja kujiandaa. Tuko wote live. Usiwaze wala nini. Sijui unanielewa?
Haya poa bwana, na mimi naenda lini sicha, yaani sikali wala nini narudi.
Usielewe mdogo wangu nakwambia, na tutakutana huko.
Haya poa.
Haya, baadaye
Haya sawa.
Nini sasa? Unakuja saa hizi yani ndo nini? Umeniweka masaa yote hapo juu. Nakusubiria, napiga simu, upokei, ndo nini sasa?
Ujue kazi ujue unapenda hela ujue. Alafu ujue nimekaa hapa muda mrefu ujue nakusubiria wewe. Simu zangu wenyewe ushiki. Ah, nipange sasa tunafanyaje?
Hivi wewe, kwa hiyo yani wewe kuniita hiyo mara moja mimi ndo niache kufanya mambo yangu nije kukusikiliza wewe? Eh? Kwa kipi haswa?
Oya.
Sasa sikia, kwa kuwa nimekuja na kusikiliza. Haya bwabwaja.
Sasa mimi ni mtu ambaye ni mteja wako, unaelewa mazingira yote kila kitu. Unajua. Shortcut tu nakupigia shilingi 5,000. Kama.
Ndo mke wangu mie, subaku kukidali kwa bedi unipatie, ila mai kwa mchezo vumilie, mana mirijari so mwenzangu na mie, shida matatizo tumeumbiwa sie, sije nipalikizo tengane na mie. Mtoto sopoa mwepesi tebo ya pili, ajajipodoa mchumba ananawili, atena anaga michezo ya kabwili, ati goli moja ila kamba mbili, basi furaha isije kuwa karai, nkala mwisho wa siku ikawa barai, misokicha mbari shujaa, mai nakupenda sana, basi furaha isije kuwa kala kala mwisho wa siku ikawa barai, misokicha bari shujaa.